Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, magari chakavu yanayouziwa nchi maskini kutoka nchi tajiri huchangia katika uchafuzi wa hali ya hewa. Nchini Madagascar, mradi wa FAO na wadau waleta nuru kwa familia ya mjane na binti zake wawili. Na leo basi mashinani tunakwenda katika kambi ya Cox's Bazar nchini Bangladesh. Kunani? Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi ni kusalimu na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tuanze basi uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatatu. Mamilioni ya magari yaliyokwisha tumika katika nchi tajiri na ambayo hayafai, yana ubora wa chini na kisha kuuzwa katika nchi masikini yanachangia kwa kiasi kubwa katika uchafuzi wa hewa na hivyo kutatiza juhudi za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, imesema ripoti mpya ya shirika la mazingira la Umoja Mataifa iliyotolewa hii leo. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya kwanza ya namna yake iliyotolewa hii leo katika ofisi za makao makuu ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP jijini Nairobi, Kenya, imejikita katika uchunguzi wa kina uliofanywa katika nchi 146 na kuona kuwa magari hasa ya uzito wa chini ya tani 3.5 kitaalamu LDVs yanayonunuliwa kutoka Ulaya, Marekani na Japan yanakuwa na ubora wa hali ya chini na hivyo kuchangia uharibifu wa mazingira. Kwa msingi huo, ripoti hii ya utafiti imeshauri hatua zichukuliwe ili kujaza ombwe la sasa la sera na kupitishwa kwa viwango vya chini vya ubora ambavyo vitahakikisha magari yaliyotumika yanachangia uwepo wa mazingira safi na salama katika nchi yanakopokelewa. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa kati ya mwaka 2015 na 2018 magari milioni 14 ya uzito mwepesi yalisafirishwa duniani kote. Asilimia 80 kati ya hayo yalielekea katika nchi za kipato cha chini na cha kati, ambapo nusu yake yalielekea barani Afrika. Mkurugenzi mkuu wa UNEP Inger Andersen anasema kusafisha usafirishaji magari ulimwenguni ni kipaumbele cha kufikia malengo ya hewa na tabia nchi bora kimataifa na kitaifa. Kwa miaka mingi, nchi zilizoendelea zimekuwa zikiongeza kusafirisha magari yao yaliyotumika kwenda katika nchi zinazoendelea. Kwa sababu hii inatokea pasina kudhibitiwa. Hali hii imekuwa kusafirisha magari chakavu. Kisha akaongeza kusema ukosefu wa viwango bora na kanuni kunasababisha utupaji wa magari ya zamani yanayochafua na yasiyo salama. Nchi zilizoendelea zinapaswa kusitisha kupeleka magari ambayo katika nchi zao yameshindwa kufikia vigezo vya ukaguzi wa usalama na tayari hayafai kuwa barabarani katika nchi zao. Na pia nchi zinazoagiza magari kutoka nje zinatakiwa kuanzisha viwango imara vya ubora. Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na Uholanzi kuhusu mauzo yake ya nje, umri wa magari yaliyotumika yaliyosafirishwa kwenda katika nchi ya Gambia barani Afrika yalikuwa karibu na umri wa miaka 19, wakati robo ya magari yaliyotumika yaliyosafirishwa kwenda Nigeria yalikuwa karibu na umri wa miaka 20. Vilevile, ripoti imeonyesha kuwa magari ya viwango vya chini yaliyotumika pia yanasababisha ajali zaidi. Kwa mujibu wa utafiti, nchi zenye udhibiti dhaifu au dhaifu sana wa uagizaji magari ni pamoja na Malawi, Nigeria, Zimbabwe na Burundi, na nchi hizo zina viwango vya juu vya ajali. Ripoti hiyo inahitimisha kwa kusema utafiti zaidi unahitajika ili kufafanua zaidi athari za biashara ya magari yaliyotumika pamoja na ile ya magari mazito yaliyotumika, kwani hii ilikuwa inahusu magari ya uzito mwepesi ambayo tayari yametumika katika nchi yanakotoka.
Shirika la Umoja Mataifa la Uhamiaji IOM limesema ukosefu wa ajira endelevu na makazi salama kutokana na janga la corona COVID-19 na athari zake za kiuchumi vimewaacha maelfu ya wafanyakazi wa uhamiaji nchini Lebanon katika hatari kubwa ya usafirishaji haramu wa binadamu na ukatili. Flora Nducha anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya IOM iliyotolewa leo mjini Beirut, mlipuko miwili iliyotokea mjini humo Agosti 4 mwaka huu imefanya hali kuwa mbaya zaidi na kufanya maelfu ya wafanyakazi wahamiaji kukosa ajira na kutokuwa na njia ya kurejea nyumbani. IOM inakadiria kwamba takribani wahamiaji 24,500 mjini Beirut wamepoteza kazi zao, makazi yao au kuathirika kwa njia moja au nyingine na milipuko iliyotokea. Kuna jumla ya wafanyakazi wahamiaji 400,000 nchini Lebanon, wengi wao wakitokea Ethiopia, Ufilipino, Kenya, Sierra Leone na Bangladesh. IOM inasema wafanyakazi hao wamechukua hatari kubwa kufanya kazi nchini Lebanon kwa matumaini ya kulipwa dola zitakazowawezesha kusaidia familia zao nyumbani walikotoka. Shirika hilo limesema wahamiaji wengi walifika Lebanon kupitia mfumo wa kafala ambao ni mradi wa ufadhili wa ajira unaotumiwa na nchi nyingi za Mashariki ya Kati, huku ufadhili huo ukiwasaidia kupata vibali vya kusafiria, vya ajira na vya kuishi nchini Lebanon. Hata hivyo, IOM inasema ingawa mfumo huo una lengo zuri la kufungua mlango wa ajira kwa wahamiaji, lakini pia unaoweka wahamiaji hao hatarini kwa kuwapa mamlaka makubwa zaidi waajiri wao ambao wengi wapokonya pasi za kusafiria wafanyakazi hao na kuwafanya kuwa vigumu kwa wao kuondoka. Hali mbaya ya uchumi nchini Lebanon imewafanya waajiri wengi kushindwa kuwalipa ujira wa wafanyakazi hawa na kuwatumbukiza wengi katika madeni, kushindwa kulipa kodi ya pango, kukosa chakula na mahitaji mengine ya msingi. Na kubwa zaidi, IOM inasema wameshindwa kutuma fedha nyumbani kwa familia zao. Shirika hilo limeongeza kuwa wahamiaji wengi wametimuliwa kwenye nyumba walizopanga na kulazimika kulala mitaani, na wengi kujikusanya na kulazimika kupanga chumba kimoja, hali inayowaweka katika hatari kubwa ya maambukizi ya COVID-19. Hivi sasa mashirika mengi ya kibinadamu ikiwemo IOM wanahofia kuendelea kukosa ajira kwa wafanyakazi hao wahamiaji kutaweka katika hatari nyingine kubwa ya usafirishaji haramu wa kibinadamu.
Na punde basi ni mashinani, tutasikia namna ambavyo shirika la chakula na kilimo duniani au la Umoja Mataifa FAO limesaidia wakimbizi wa Rohingya kupanda miti katika kambi zao. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, makala pamoja na video, na unaweza ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO huko nchini Madagascar linatekeleza mradi wa kuhakikisha kuwa wakazi wanaoishi karibu na eneo la hifadhi la Makira wanakuwa na uhakika wa kupata mlo bora bila kusambaratisha eneo hilo la hifadhi. Kwa vipi basi? Grace Kaneiya anakusimulia zaidi.
Mamelogno zare ro.
Miongoni mwa wanufaika wa mradi huo ni Nirina Razavidrevalo, mkazi wa kijiji cha Maravovonana, ambaye ni mama wa watoto wawili anayeishi peke yake. Nirina anasema yeye ndiyo mama, ndiye baba, ndiye babu, ndiye bibi kwa binti zake hao wawili, na kwamba hali hiyo inafanya maisha kuwa magumu. Wanakula wali mara tatu kwa siku na hana fedha za kutosha. Hata hivyo, ili kujiongezea kipato, Nirina aliamua kuanzisha biashara akisema,
Varotro za vao tonga teto.
Nilipofika hapa nilikuwa mfanyabiashara. Nilinunua samaki na kisha nilizikausha kwa moshi na kuziuza Morantetra. Nilijifunza pia ufundi cherehani na kushona nguo za watoto huku nikiendelea kuuza samaki. Baadaye nikafungua duka la bidhaa ndogo ndogo, lakini wateja walikuwa ni wachache, hali kadhalika fedha.
Tsisy olo mivanga raha zegny, tsisy ny vôla. Ia.
kwa wakazi wa kijiji cha Morovovonana, chanzo cha kitoweo kilikuwa ni msituni, na hivyo ili kuhifadhi misitu na bayoanuai, FAO na wadau wakapatia Nirina na wenzake mafunzo ya ufugaji kuku. Nirina anasema
Rô zay tsy
Iwapo mradi huu utakuwa na mafanikio, hatutakuwa tena na shida ya chakula na pia tutapata fedha. Na pia natumai kuwa watu watatuona sisi kuwa ni mfano wa jinsi ya kuishi. Kwa familia yangu, kile ninachoombea ni kuona kuwa uwindaji porini unakuwa si kitu cha lazima tena na kwamba tuweze kupata mambo mazuri ya lishe kijijini kwetu. Hali kadhalika nitapenda kuchangia katika ustawi wa wenzangu.
ohatra lay olo ivelany.
programu ya uhifadhi inafadhiliwa na wadau kadhaa ukiwemo Muungano wa Afrika, OEACP na Muungano wa Ulaya EU.
Naam, umewadia wakati wa mashinani. Tuungane na Raham Khatun, huyu mkimbizi kutoka Myanmar anayefanya kazi ya kupanda miti katika kambi inayohifadhi ya Cox's Bazar huko nchini Bangladesh.
Hapakuwa na miti, tulitumia mizizi iliyosalia kama nishati ya kupikia. Joto lilikuwa juu sana na usambaaji wa hewa ulikuwa mdogo. Kulikuwa na matope tu wakati nilipoanza kupanda miti. Nilimwagilia maji mimea kila asubuhi. Kuna maporomoko machache ya ardhi, kwani vilima sasa ni thabiti. Kivuli kinatupatia utulivu. Maeneo mengi ya kambi bado sio kijani kama hapa. Iwapo tutapanda miti zaidi, watu watahisi vizuri kama tunavyohisi sisi.
Shukrani sana Raham Khatun, na tunakutakia kila laheri katika kufanya kazi yako hiyo ya kupanda miti. Nami basi napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali za kina, video, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.